Niwape pongezi kwa form 6 wote. Unajua kufika form 6 sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, maanake kuna kazi uliifanya form 1 mpaka form 4 ukafaulu na ukaingia kidato cha tano na mpaka sasa hivi uko cha sita. Uwezi, unajua hujapita hivi cha tano, si ndio hivyo? Lazima ulikuwa umefaulu ukaingia cha sita, si ndio hivyo? Yes. Kwa kuna kazi kubwa umeifanya ya kuhakikisha unafika hapo, kwa sababu swala la sisi wote kuja darasani, yani wote kusajiliwa shuleni ni jambo moja, yani hichi mkeka akilini ni jambo moja, yani wote kusajiliwa shuleni ni jambo moja. Swala la kuingia kusoma ni jambo la pili. Kuna wengine wanasajiliwa lakini hawajasoma, wameacha hata kuja darasani, si ndio? Kwa hiyo swala la kusoma ni jambo la pili, lakini swala la kuhakikisha tunafanya mitihani na kufaulu ni jambo la tatu. Hilo ni jambo, yani mambo yanajitenga kabisa, hayachangamani. Sawa, wote tunafanya mitihani lakini sio wote wanaofaulu, si ndio? Yes. Na baada ya kufanya mitihani na kufaulu, jambo la kupata ajira ni jambo lingine kabisa. Lakini pia jambo la kufanikiwa katika maisha ni jambo lingine zaidi. Unaweza ukawa na ajira na usifanikiwe, si ndivyo? Unaweza kujiuliza kwa nini unakuwa na ajira ufanikiwe. Unaweza ukawa na ajira na usifanikiwe, una kazi lakini hatuoni impact ya kazi yako. Kwa sababu kipimo cha mafanikio kwa sisi vijana ni vile vitu ambavyo unamiliki. Yaani uniambie mimi nimefanikiwa nione unamiliki nini sasa hivi na mwanzo ulikuwa unamiliki nini, si ndivyo? Yes. Kufanikiwa sehemu ya kwanza ni kupata ajira. Ndio nimesoma nimepata ajira, hapo umefanikiwa. Lakini mafanikio zaidi ya hapo huna. Kwa hiyo unaweza bado ukawa hujafanikiwa vizuri. Kwa hiyo tumtangulize Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufaulu katika mitihani yetu. Ukikosa nafasi ya advance ya chuo kikuu, I mean, kwenda, usikate tamaa, katumie cheti chako cha form 4. Nafasi ziko nyingi sana za kusoma na platform iko nyingi sana. Ukiwa unasoma usome kwa target, kwa sababu mwisho wa siku tunapomaliza kusoma wazazi wetu wanataka kuona impact ya sisi kusoma kwetu. Yaani pesa yao ambayo wameinvest kwetu sisi, kesho waione return yake nyumbani. Sasa unasoma afu unarudi tena nyumbani kukaa. Baada ya kupunguza mzigo umeenda kujaza tena mzigo mwingine. Umeona? Kwa hiyo lazima tukisoma tusome kwa target, tuangalie sisi tunataka twende wapi na soko sasa hivi liko vipi. Usisome tu kwa sababu natakiwa nisome hivyo tu, nikimaliza mko mna kauli kwamba nikimaliza naolewa tu, kwani kuna shida gani? Hamna. Hakuna mwanaume anayependa kumuoa mwanamke ambaye kwanza mpumbavu afu hana ajira. Sasa hivi maisha sasa hivi ni magumu. Maisha sasa hivi ni 50 kwa 50. Baba anatoka asubuhi anaenda kazini, mama anatoka anaenda kazini. Jioni tunarudi tunakutana. Ndio maisha sasa hivi. Sasa wewe unataka tu uolewe afu ukae tu nyumbani, kwamba baba ataenda atatafuta atarudi, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tujitahidi sana kusoma kwa bidii, lakini msome pia kwa target. Yaani soma ukiwa unalenga kitu. Sawa? Usisome kwa sababu unasoma tu unaonekana umesoma. Sawa? Yes. Ukiwa unapata tu sifa kwamba mwanangu amesoma au mimi nimesoma, impact ya kusoma kwako iko wapi? Tuione. Sawa? Na tuione kwako binafsi na tuione kwenye umma. Sawa? Tunasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yes. Kaitumie elimu yako kwa manufaa ya umma. Ndio maana Al-Azhar wanakuja, wale vijana wanakuja, wale wamesoma, lakini wanakuja wanatumia elimu yao kuwanufaisha jamii, wanawaelekeza, si ndio? Pasipo kutoa hata shilingi 100. Tunaifuata jamii, tunatoa huduma za afya bure, counseling. Na afya ilivyokuwa ni gharama. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa nini tufanye? Tumeona hiki huku wanaingia watu sana gharama. Ili sisi tuwasaidie, tunaanzia huko kwenye preliminary stage. Huku kabisa tunakuja, tunatoa counseling bure, elimu bure, hulipi hata gharama yako, hata chembe, ni muda wako tu unatoa unakuja hivyo. Sawa? Kwa sababu tunatambua. Kwa hiyo hapo sisi tayari tunaisaidia jamii. Si unaelewa? Hapo sisi tayari tunaisaidia jamii. Na nyinyi mkaisaidia jamii. Sawa? So mnasoma afu kwa ajili ya kwako peke yako, hapana. Kasome, yani soma darasani afu nenda kaisaidia watu. Kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia, nyinyi mnasoma lakini sio kwa ajili yenu. Yaani elimu hata hainufaishi nyinyi. Sasa tukajiuliza tunufaishi kivipi? Kwa sababu hii elimu sisi tunasoma, baadaye tutapata ajira, tutapata mishahara, si hatunufaika mwenyewe. Akasema hapana. Elimu hii yani unasoma kwa ajili ya watu wengine. Sasa unajiuliza watu gani? Kwa mfano hapo mwalimu akisoma, kwani kasoma kwa ajili yake? Sasa anakuja na anahamisha knowledge kwenu nyinyi. Tayari kasoma kwa ajili yenu nyinyi, sio yeye. Si ndio hivyo? Yes.
Hata sisi udaktari unasoma lakini kwa ajili ya watu. Yaani ndio maana hata kidogo kule userious uko mkubwa. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nakuja kumtibu mama yako, dada yako. Kwa hiyo nikipitishwa pitishwa au nikasoma kwa mzaa nitakuja kuua mtaani. Sawa? Ndio maana huku pia kozi zingine zinakuwa ziko serious. Nasema kozi ngumu, hamna, sio kozi ngumu, ila userious wa kozi na kutokana nini kienda kufanyika. Mwalimu akipitishwa pitishwa atakuja kuzalisha wanafunzi wa hovyo. Sasa atakuja anawapiga matango poli, meta matango poli. Anakuja na kupigisha hapa, kumbe tango poli. Si unajua? Kwa hiyo hivi vitu muangalie mnavyosoma na muweke nia zenu katika kusoma, muisaidie jamii. Jamii inawahitaji zaidi kuliko hata nyinyi mnavyojihitaji. Sawa? Yaani watu wanawahitaji mtaani kuliko hata unavyohitaji huko mtaani. Sawa? Kwa hiyo tukasome, Mwenyezi Mungu atuongoze, tumalize salama. Kwa hiyo tukasome, tusaidie jamii zetu, tuweke vision zetu, tuweke mission zetu, tuwe na objective zetu. Kesho na kesho kutwa unakuwa kijana bora kabisa mtaani. Sawa? Sawa? Maana kuna msemo unasema mtu wa mwisho mtaani, yani mjinga. Unajua kuna mjinga wa katikati na mjinga wa kwanza, alafu kuna mjinga wa mwisho, yani mjinga wa mwisho yani wewe. Kuna ile kauli wanasema wanaita tabula rasa. Mnajua tabula rasa? Tabula rasa mnaifahamu? Yaani mtu ambaye hajui chochote. Wanasema ni yule msomi aliyetoka chuo au shule akarudi mtaani. Huyo ndio mtu ambaye hajui chochote. Sasa unajua sijui chochote vipi? Kusoma na maisha ya uhalisia mtaani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukija mtaani utaanza upya, utajifunza kuelewa darasa la 7. Maono ni yale ambayo unayaona peke yako, yani mwingine hayaoni. Ya kusema mimi nataka kuwa rais. Wewe uwe rais, sisi tunakujua wewe rais, rais wa nchi utakuwaje? Au ndio maono. Wale watu wakiyakataa ndio hilo ulosimama nalo. Lakini ukiwa na maono ambayo kila mtu anayaona, yani rais sasa atakuwa kweli, hilo sio ono. Sawa? Maono kisha unayaona peke yako. Alafu sasa mwishoni kwenye impact ya ile ulichokuwa unakiona utakuja kuonesha watu kwamba mimi niliwaambia na nilikuwa nakiona hichi hapa. Sawa? Yes, hayo ndio maana ya maono. Maono unatakiwa uone mwenyewe, sio kila mtu anaona. Kwa hiyo kutokana na sababu ya muda, nafikiri siku nyingine tukija tutaongea mengi sana. Kwa hayo machache, mimi niwatakie maandalizi mema ya mtihani. Mwenyezi Mungu akawaongoze na msome kwa faida ya umma, mpate elimu yenye kunufaisha jamii. Sawa? Kusema hayo, kama sehemu yoyote nimemkwaza mtu kwa kauli, mimi si mkamilifu, sawa? Ila alikuwa katika namna ya kutiana motisha kama vijana na kuhakikisha tunafikia malengo yetu tuliojiwekea na familia zetu ziweze kufaidika, si ndio hivyo? Na jamii pia iweze kufaidika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.